Ndimi za Wahenga na Shisia Wasilwa.
Nimeketi nikazama kwenye bahari ya luja, ukipenda mawazo mazito. Nikasimama nikaketi tena, lakini kiti kinaonekana kuwa moto, hakiniweki, hakikaliki kabisa. Nasimama tena, wakati huu macho yangu yanatua kwenye dari, macho pima. Nazikuna ndevu pamoja na masharubu yangu, lakini ninachokikuna wala hakipo. Natikisa kichwa changu kwa kukata tamaa, usingizi uniondoke. Nayapangusa macho, matongo yaniondoke, ama yadondoke tu yenyewe. Nafanya hayo yote ili nipate urazini, wazungu wanaita sanity, lakini bado nahisi uzito kichwani, na hiyo sanity ama ndio urazini wala siipati. Matokeo yake ni utandu unaozidi kunipakacha mwili mzima. Nahisi mfungwa, sijui ni wa hisia zangu ama ukweli mchungu unaonikodolea macho. Lakini kwa nini nahisi hisia ambazo sizielewi? Naondoka chumbani mwangu, huenda nje nitapata nafuu. Hapo basi machozi yanaanza kunidondoka. Lala pema penye wema wanahabari, ama ndio utangazaji. Alisema marehemu Shaban Robert, mlezi wa fasihi ya Kiswahili, kwamba mabadiliko yajapo tuyapokee, japo tusisahau kuyazingatia mazingira. Sasa basi, mabadiliko yamebisha ulimwenguni. Malango yamefunguliwa katika pembe nne za dunia, sio tu kwenye tasnia ya wanahabari, lakini katika kila nyanja ambayo mwanadamu anaifahamu. Mosi, na wahurumia wanaosomea tasnia hii, kwa sababu kesho hapatokuwa na kazi kwao. Ndio ukweli mchungu. Nimeona mashirika ya habari yakiwafuta kazi makumi ya mamia wanahabari bila ya kupepesa macho kila siku, bila ya huruma, bila ya kujali. Mwaka nenda mwaka rudi, msururu huo hujaacha tu alama mbaya kwenye mashirika hayo, lakini umevunja ndoto za vijana waliodhani wamefika. Kinaya ni kuwa vyuo vikuu vinazidi kutapika makumi ya maelfu ya mahafala. Sasa basi, hayo mabadiliko aliyoyazungumzia Sheikh Robert yako nasi. Pamekuja sijui ma Facebook, Instagram, Twitter na kadhalika. Yote hayo yamefumbatwa katika kiganja kinachoitwa dijitali. Si wamesema wenyewe kuwa ulimwengu umebadilishwa kuwa kijiji? Huyu mnyama aisee, hatari sana. Amewanyang'anya wanahabari kazi zao. Mimi sio nabii wa maovu, lakini naona miaka 5 ijayo tukisalia na mashirika ya habari ya kitaifa na kimataifa peke yake. Haya ni mashirika ambayo hayategemei biashara kwa uhai wao ili kusurvive. Hayo ni mashirika machache sana kukidhi kiu ya matapishi ya vyuo vikuu ya mahafala wanaofuzu kila mwaka nchini. Nionyeshe shirika ambalo halijafuta wafanyikazi wake Kenya, nami nitakuonesha shetani mwenye macho mekundu na pembe tatu. Leo natangaza kifo cha wanahabari. Lala pema penye wema, haupo tena. Mwanafunzi unayesomea wanahabari, koma koma jinsi ulivyokoma titi la mamako. Hadhira ya leo inaongozwa na falsafa ya microwave, inataka mambo haraka haraka, pale na pale, haina subra. Ndio maana kiu yao ya habari inapungwa na Twitter, Instagram, Facebook na hayo mengine wanayoyajua. Jipe shughuli nyingine iwapo unafanya kozi ya wanahabari. Leo haina heshima. Akina Tom, Dick na Harry wamejitosa. Hamu imenitoka. Tasnia imeharibiwa na macelebrity, sio tasnia tena, haina mustakabali. Usipoyakumbatia mawimbi ya mabadiliko, utalazimishwa upende usipende. Nasimama kwenye kiti changu na yapangusa macho yangu, wakati huu matongo yanadondoka yenyewe. Tena nahisi mwepesi, akili yangu inafumbatwa na urazini. Nadhani nimepata ufumbuzi wa kile kilichokuwa kimenitanza mwanzoni. Ninachukua mkongojo wangu, narejea kwenye chumba changu. Ninapoketi nahisi kiti hakina ule moto awali. Wasemao husema, muungwana asemapo la moyoni, siku zote nafsi huwa huru, akapata tiba.
Ndimi za Wahenga na Shisia Wasilwa.